E bana, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mtazamaji wa Tubonge Upenge TV.
Upenge TV.
E bana, kuna ishu moja kubwa sana, ishu moja kubwa sana, na hii ishu tumeipata pale katika bunge la Taveta pale, bunge la Taveta eh?
Ndiyo kaka Juma, kubwa sana. Ndiyo.
Na hii ishu babu inahusiana na Bomeni Wada.
Ndiyo. Bomeni wa.
Bomeni Wada tunafahamu kabisa Bomeni Wada tuko na simba wangapi?
Ndiyo. Wawili.
Simba ni wangapi babu?
Wawili.
Simba ni wawili, simba ni wawili.
Wananguruma, wananguruma, wananguruma.
Simba wa kwanza anaitwa nani babu?
Ndiyo. Anaitwa mheshimiwa.
Ehe, mheshimiwa
Ni mheshimiwa. Anaitwa Mheshimiwa Tondoo.
ambaye amekaa kwa kiti sana.
Ndiyo.
Ehe, simba wa pili
Simba wa pili mtarajiwa. Simba wa pili mtarajiwa.
MCA mtarajiwa anaitwa nani?
Anaitwa Mheshimiwa DJ Kichi.
Kichi.
Tunamfahamu kama DJ Kichi. Ndiyo.
Na mimi niwaambie tu watazamaji, huyo jamaa mumwangalie sana.
Ndiyo.
Huyu jamaa hajakuja kucheza, hajakuja kucheza
Ah, no. Ninamsikiliza matamshi yake.
na ni mwongeaji sana.
Ah, huyu mjukuu huyu.
Kichi, DJ Kichi ni mwongeaji sana, na akisema anafanya.
Mjukuu wangu Kichi anakuja. Anafanya jambo lake.
Sasa kuna ishu moja alikuwa anaongelea pale, mambo ya mziki pale, mambo ya sound katika bunge la nani pale,
Ndiyo. Ndiyo. Bunge la anaitwa anaitwa bunge la anaitwa Cosmos.
bunge la Taveta, lakini tunampiga pia pale Cosmos pale, Cosmos Connect pale, kwa kuhakikisha kwamba mambo kama ya pia sisi tunayapata kwa njia rahisi.
Bunge la Taveta. Cosmos. Cosmos Connect. Tunayapata.
Mtemee mate ya baraka Cosmos.
Ulaini tunamtemea mate ya baraka Cosmos.
Hivyo hivyo.
Pu. Hayo ni mate ya baraka Cosmos.
Sasa nataka tumsikie Kichi.
Ndiyo.
Huyu jamaa ni mwongeaji, watu wajipange naye, watu wajipange.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Huyu
Nawaambia jipangeni na DJ Kichi, mheshimiwa mtarajiwa.
Kichi anakuja mtarajiwa Bomeni Ward.
Sikiza hapa hivi, mwangalie hapa,
Tuache siasa kando. Mimi hakuna mtu nilimhusisha kunitendea. Sasa simtulie, sijamaliza pointi yangu. Bro, sijawahi posti mahali Tondoo na mdai. Sawa, Tondoo ni kweli. Ila wale ambao walikuwa wanajua kwamba na mdai Tondoo, wao ndo waliposti, sio mimi. Toa!
Naona.
unasikia?
Naona. Toa!
Kwa hivyo ana wasiwasi,
Yaani hana wasiwasi. DJ Kichi, unajua
anakwambiaje? Alafu ngoja nataka tumwangalie huyu jamaa vizuri sana.
ndio. Ndio.
Nataka tumwangalie huyu jamaa huyu anaitwa Kelly.
Kelly.
Huyu jamaa anaitwa Kelly, nataka tumwangalie vizuri. Kwanza hebu angalia vile anamwangalia Kichi.
Haya anamwangalia.
Unaona vile anamwangalia? Hana sura ya raha pale. Hana sura ya raha.
Hana.
Na Kichi anamwambiaje? Kwa sababu amesema Facebook waisahau. Kichi anamwambia toa.
Aisau. Toa.
Sikiza, tuendelee. Ngoja usikize tu.
Ndio.
Toa! Kwa sababu nilifanya na wao kazi na wanajua kinachoendelea. Kwa mfano, Mama Tiliki ya yule pale, namtaja kwa jina leo. She was the first person kumwambia Tondoo, ulimwahidi huyu kijana. Na Tondoo was the first person hata akinipigia simu nacheza pool pale 11. Akiniambia Kichi nataka kukuona, na akanitumania fare. Nikamuuliza nini kingine? Akaniambia njoo Voi. Akanitumania fare shilingi 2000.
Hapo sasa.
Alafu nimependa jambo moja. Baada ya kumwambia toa.
Hakuna mtu aliongea.
Alimwambia toa, kila mtu akanyamaza.
Akanyamaza.
Alafu sasa akaanza kujieleza, akaanza kuchambua, chambua, chambua kama karanga, chambua kama karanga.
Kama karanga, kama karanga.
Ndiyo.
Kwa hiyo anasema kwamba tumefahamu kitu kimoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo mheshimiwa mtarajiwa DJ Kiche na mheshimiwa Tondoo huwa wanaongea.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wanaongea, si ndio? Wanaongea.
Wanaongea.
Kwanza nasikia kwamba walisoma wote pamoja. Alafu sasa kitu kingine pia nimeona jamaa ametumiwa shilingi ngapi?
Ndiyo kaka Juma.
2000.
Mbili.
Akaambiwa njoo wapi? Njoo Voi.
Njoo, tuongee, tuongee.
Njoo Voi. Hii ni kitambo, ngoja tuendelee kusikia.
Ndiyo.
Tuone Kiche anasemaje hapa.
Ndiyo.
Unaona anaonyesha.
Nikaweka kwa simu, nikamfuata Voi. Yeye mwenyewe kwa kinywa chake akaniambia, Kichi, unajua bana, mambo yanakuwaga hivi, yanapanda, yanashuka, yanaenda hivi hivi. Umeelewa? Bana, kiukweli muziki ni afya yako. Watu waliokaa wanakuwa wanakataa nisikupe muziki fulani fulani fulani, bana, waliongea mambo mengi.
Yaani huyu anaitwa DJ Kichi. Mheshimiwa mtarajiwa.
Ana usemi mzuri.
Mimi napenda vile anaweka mambo wazi.
Anaweka mambo wazi.
Kwa hivyo mziki ambao tunasema kwamba Kichi aliweza, ilikuwa ni kama support, alikuwa anapatiwa support.
ndio
Tutaona mbele pale.
Reward, anasema reward.
Tutaona mbele kwamba kuna mali aligeuka pale. Lakini anasema kuna baadhi ya watu wa hapa hapa Taveta walikuwa wataki Kichi apatiwe nini?
ndio ndio
Mziki.
Mziki. Na anasema ilikuwa ni reward, ilikuwa ni maagano.
Ni maagano.
Ni maagano. Kulingana na msemi wake anasema ilikuwa ni maagano.
Maagano tu. Kwa hivyo jamaa alikuwa apatiwe mziki, lakini kuna baadhi ya watu Walikuwa hawataki.
walikuwa hawataki. Hawakupenda.
Na mimi naambia huyu jamaa anaitwa Kelly.
Ndio.
Hebu muangalieni. Nataka umzoom hapa Kelly vizuri.
Ndio.
Angalia tu vile anacheki.
Ndio.
Unamwona eh? Haya, ngoja tusikie kukaendaje pale Voi.
Kwamba kwa nini wewe unapewa share kubwa kushinda watu wengine ambao tumehusika nao katika kampeni? Umeelewa bana? Kwa hiyo kiwalani ule mziki uko pale wa kwako, nenda kachukue. Katoka Voi, kaenda kauchukua. Na siku ile nimeuchukua ndio umefanya kazi ya Pascal siku ya kwanza Green Park akizindua nini albamu yake. Hiyo ndio siku ya kwanza nimechukua mziki. Wala hawataka mziki. Sisi ndio nilinunua, nilikuwa mziki wangu. Na kwa sababu watu wengi hawajui, wao wanaona kama nilipewa, sikupewa bro. Mimi leo nilikuwa nazunguka hapa, nilikuwa silipi hata shilingi mwisho wa siku. Kiukweli ule mziki nilipewa bajeti ya 700,000. Sikupewa pesa. Chenye tulikuwa tumekubaliana na Tondoo kwamba ni nini unataka. Sawa? Kaambia mimi nataka mziki wangu ambao naweza kukufanyia kampeni nao. Lakini pesa ndo si
Ni nini? Ni nini unataka?
Unataka.
Kichi akamjibu vipi?
Alimwambia ni nini unataka?
Aliulizwa na Tondoo, ni nini unataka?
Ni nini unataka?
Kichi akajibu vipi? Akasema kwamba mimi nahitaji mziki wa kukufanyia nini? Kampeni.
Ndio. Lakini mimi natazama kwanza Kelly. Namtazama nimeshindwa kwa nini? Tama.
Tumuonyeshe Kelly pale.
Ameshika tama.
Tumuonyeshe Kelly.
Mimi nitamtafuta. Nitamtafuta mjukuu wangu Kelly. Maana kuna jambo ni kama anajua lakini pengine hajalisema ama hajakuliweka wazi kwa sababu hii hadithi hii story hii ambayo anatueleza sasa mheshimiwa mtarajiwa ya kuhusu mambo ya hiyo ngoma ni kama anashindwa hivi hii story na vile nilikuwa najua mbona inatoka mbona hayaendani.
Kelly kuna unaona kuna jambo kama Kelly analificha. Lakini sawa.
Lakini nitamtafuta. Lazima tutaiweka wazi.
Kwa hiyo mimi nataka mtazamaji pale tuende hatua kwa hatua.
Ndio.
Kichi alipigiwa simu wakaenda wakutana, Lakini makubaliano ya mziki ilikuwa ni kwamba mimi nahitaji mziki ambao nitakufanyia kampeni nao.
Ndio. Ndio.
Tuendelee tumsikie Kichi na yeye anaendelea kusema nini pale.
Kaniambia unataka mziki wa pesa ngapi? Nikampa budget ya kama 500,000. Yeye akaiexaggerate akaniambia hata kama 700,000 ni sawa. Lakini mambo ni mangapi? Nikishinda mziki utakuwa wa kwako. Nikishindwa utanirudishia gharama nusu uliyotumia kununua.
Hayo ni maneno
ya mheshimiwa mtarajiwa.
Hayo ni maneno ya babu ya Tondoo. Nikishinda nitakurudishia mziki unakuwa ni wa kwako.
ndio
Lakini nikishindwa Kichi unanirudishia nini?
ndio
Gharama nusu ya ule mziki. Hayo ni maneno ya Tondoo.
Ndio.
Sikie pale.
Kwanza kubaliana. Nenda kanunue mziki wako wewe mwenyewe kile unachotaka. Hii ni bei huwa unajua. Tumeelewana mpaka hapo? So baada ya hapo mimi nikatoka mwenyewe nikaenda Nairobi. Kufika Nairobi nikafanya window shopping siku ngapi? 2. Nikichagua mziki wangu ule nataka. Sijapewa hata shilingi mfukoni. Wewe niambia ukifika nitakutumania. Lakini Tondoo kiukweli ni mjanja na amesoma. Nilipomaliza shopping ya kila kitu, nime assemble vitu vangu nimemaliza, nikamwambia ishamaliza, akaniambia nisubirie. Subiria pesa inakuja. Alikuja mwenyewe mpaka Nairobi na picha tukitoa muziki ndani na tukiweka juu ya gari. Nikaenda kutafuta gari ya kubeba muziki. Sawa bana, mwisho wa siku hata leo ukiniuliza risiti ya ule muziki sina.
Nasikia story hiyo. Story.
Kukaendaje babu?
Anasema kwamba alifika kule mjini.
Nani huyo?
Alifika DJ Kichi mwenyewe. Akaenda akafanya shopping, window shopping.
Window shopping.
Akapata mzigo kabisa.
Ndio.
Akampigia jamaa. Akaambia jamaa, bwana sasa nimeshapata. Sasa kwa mawazo yake vile anavyosema ni kama alikuwa anatarajia pengine Atumiwe Pengine atumiwe, afanye nini?
Atumiwe. hela.
Achukue mzigo.
Achukue mziki pale.
Achukue mziki.
Lakini mheshimiwa Tondoo akafanya nini?
Akafika. Sasa unajua hiyo akasema no, ya nini niandike na mate?
Lakini wino upo.
Na wino upo.
Mheshimiwa Tondoo akafanya nini?
Akafika.
Akadonjo. Akadonjo pale.
Ndio.
Lakini makubaliano ilikuwa ni kwamba tafuta, mimi nitakununulia.
Nitakununulia. Lakini mheshimiwa akaona hapana, si vizuri.
Hapana. Si vizuri.
Si heshima. Si heshima. Si heshima.
Kicha nakwambiaje? Paka leo. Paka leo.
Mpaka leo.
Ukimuuliza risiti ya ule muziki
Hajui. Hajui kulingana na maneno yake.
Kulingana na maneno yake.
Mheshimiwa mtarajiwa.
Mheshimiwa mtarajiwa. Haya.
Simba wangapi?
Wawili ndani ya Bomeni. Acha tumsikie.
Wewe wako nazo. Wakati nachukua mziki akaniambia nataka tafute generator.
Walichosema hawa ni kwamba licha ya hivyo kulikuwa na malalamiko. Unajua mimi ninachosema ni hivi. Mimi ninachosema ni kwamba hii kamera ina heshima sana.
Sikia maneno ya Kelly haya.
Ni kweli.
Maneno ya Kelly.
Kweli.
Anakwambia
Kamera ina heshima.
Kamera ina heshima.
Kamera ina heshima.
Huyu jamaa kuna kitu anajua.
Ndio.
Kuna kitu anajua. Na nikufahamishe, Uchaguzi uliopita huyu Kelly aliweza kusimama.
Ndio. Yes.
Aliweza kushindana na Tondoo pale.
Ndio.
Lakini
mambo yakawa
mambo kama hayo. Hataki kusema nini kilitokea.
Yes.
Lakini jamaa aliweza kushinda.
Kushindana.
Sasa akiona kwamba Kichi ndio huyu anakuja sasa kusimama naye sasa hivi.
Ndio.
Ni kama kuna vile ameshaona.
Kwamba jamaa na ni hatari.
Na ni hatari.
DJ Kichi.
DJ Kichi ni hatari. Huyu jamaa anaweza chukua kabisa. Alafu kitu kimoja babu ambao unafaa uelewe kwamba Hili neno kusema kamera iko na heshima sana.
Ndio. Ndio.
Huyu Kelly kuna mahali utasikia atarudia hayo maneno.
Ni kwa sababu inaonekana kuna mahali ni vile hakunukuu, hakuchukua rekodi, lakini kuna story ambayo pengine yeye Anaijua ambayo anashindwa mbona haijajirudia hapa au ni vile kuna kamera.
Anaijua. Haya, ngoja tusikie. Ngoja tusikie.
Hii kamera kidogo ikiwepo inafanya watu maneno kidogo kabisa. Kwa bahati nzuri akamsifu Tondoo. Kwa kamera. Aongee bila kamera.
Niulize chochote kile.
Unaona hapo? Unaona hapo? Ilibidi akanyosha mkono Kelly. Akanyosha mkono ile design ya sasa. Sasa manake kulikuwa na mazungumzo mengi hapo. Kulikuwa na mazungumzo mengi, alafu maswali yalikuwa mengi kupitia kwa hiyo mambo na kamera iko mbele, mambo yanabadilika. Kwa sababu anasema haya matamshi si yale ambayo nilikuwa natarajia leo hii mheshimiwa mtarajiwa ataongea. Yeye hakutarajia yale maneno ambayo yanatoka kwa mheshimiwa mtarajiwa DJ Kichi ni yale maneno ambayo atayatoa siku hiyo.
Lakini mimi kitu kimoja ambacho pia nimekipenda na Kichi.
Ndio.
Amesema vipi?
Ndio.
Niulizeni swali lolote.
Amejipanga. Amejipanga.
Nataka viongozi kama hawa.
Amejipanga.
Nataka viongozi kama hawa. Hebu ngoja tumsikie tena. Tunaendelea pole pole. Haiko mbali kuisha hii.
Amejipanga.
Amejipanga. Niulizeni swali lolote.
Niulize. Sasa malalamishi yalikuwa yangu personal. Lakini wewe ngoja basi twende pole pole. Mimi sikupewa, nilikuwa nataka kupewa haki yangu. Kwa sababu kwanza jamaa tulipomaliza kampeni alipotangazwa kuwa mshindi, yule jamaa ilifika mahali akasema hata kwake nisiingie kwa geti, nisiruhusiwe kuingia.
Haya. Kwa hivyo makubaliano kati ya mheshimiwa mtarajiwa DJ Kichi na mheshimiwa Tondoo ilikuwa ni kwamba ule mziki ambao Kichi aliweza kununuliwa pale na nani na mheshimiwa Tondoo, ilikuwa ni kwamba Tondoo akishinda basi mziki unakuwa wa nani?
ndio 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 yes, ndio ndio Unakuwa wa DJ Kichi.
Wa DJ Kichi. Lakini akishindwa Kichi anarudisha gharama nusu.
Nusu.
Sasa baada ya Tondoo kutangazwa kuwa mshindi,
ndio ndio
Simba akatoa amri nyumbani kwake. Akasema huyu jamaa anaitwa DJ Kichi.
Mkimuona nyumbani kwangu asifanye nini?
Ndio. Asiingie, nimechoka na napumzika.
Si maneno yetu babu. Si maneno yetu.
Si maneno yetu.
Si maneno yetu.
Lakini tunafikiria pengine labda alikuwa amechoka mheshimiwa. Alikuwa amechoka. Unajua saa zingine watu unajua kampeni ilikuwa moto. Kaka Juma, kampeni ilikuwa moto.
Ngoja. Babu, babu.
Kampeni ilikuwa moto.
Babu.
Sasa ile kuchoka akili.
Ukishakubaliana kitu na mtu.
Ndio.
Ngoja kwanza.
Sasa pengine.
Ngoja, haya.
Umeelewa?
Sikia.
Nadhani jumbe ninazo kwa simu.
Tuna uhakika hata tabia anayo.
Umesikia? Kichi ako na mpaka zile messages eh?
Ndio. Ndio.
Alafu kuna mmoja hapa pia akasema tuna uhakika hiyo tabia mheshimiwa ako nayo.
Ndio.
Hiyo kukataza watu wasifanye nini? Wasifike nyumba?
Ndio.
Hatujasema.
Hatujasema.
Mtazamaji wa Tubonge Upenge TV.
Ndio.
Hatujasema hata neno moja. Tunaangalia wapi? Hapa.
DJ Kichi.
Ngoja tuendelee. Kichi anazungumza kweli.
Anazungumza.
Ngoja tuendelee. Mbona tena imeleta shida? Mbona sauti inakaa ime ama kuna mtu amecheza na itilafu ya kimitambo?
Kuna kitu nadhani umeme kidogo imeleta shida. Lakini sasa
Sogeza hapo muone Kichi vile anaongea hapa. Tuone Kichi anatoa kauli gani pale. Mbona hii nani huyu mwenye nani babu?
Ndio.
Ama wewe ndio umecheza na mitambo pale?
Kuna kidogo umeme kidogo.
Wewe mpigie jamaa. Jamaa hajaishika simu zangu.
Ngoja kwanza.
Alikuja kuchukua nini?
Turudisha.
Mali yangu. Asubuhi nikifika getini watchman ananiambia sasa hapo ile ambao usipite bana. Wewe mpigie jamaa. Jamaa hajaishika simu zangu. Alikuja kushika simu yangu mwezi wa 11 ama Disemba tukienda. Wakati sasa watu walalamika baada ya mimi kuzungumza vile tunavyolalamika na nyinyi, sio kama vile wanavyosema kwamba nimeweka kwa mtandao. Hakuna mahali
Baada ya kutaja kuna kamera, kauli ya Kichi imebadilika.
Niambie wapi kunabadilika?
Unasikia? Babu. Kelly amerudia. Kelly amerudia tena kwa mara ya pili.
Amerudia
Eti kwa sababu kuna kamera.
Yes.
Tabia ya Kichi imefanya nini?
Imebadilika.
Imebadilika.
Si yule nilikuwa namjua. Amebadilika, amekuwa mzuri.
Itabidi kile tutafute.
Kwa sababu
Kuna kitu huyu jamaa, kuna kitu.
amesema huyu jamaa nilivyokuwa nakuja kwa mkutano, haya maneno siku ya tarajia yatoke kwa mdomo ya mheshimiwa mtarajiwa.
Yatoke mtarajiwa. Na kwa sababu kuna kamera pale, Cosmos ameweka kamera.
Sasa
Ndio maana anafanya nini? Anasema tabia ya Kichi imefanya nini?
Jamaa amebadilika mpaka ameshika tama.
Imebadilika. Lakini kuna kitu kile anajua. Kuna kitu jamaa anajua.
Amesema hivi, niliweka kwa mtandao nikidai. Hakuna mahali niliweka kwa mtandao mimi. Ni watu waliposti. Baada ya mimi kulalamika kama vile tunavyolalamika tumekaa hapa. Nyinyi ndugu zangu. Ni haki yangu hiyo, maana watu wengi husema walichoposti ni kweli, kwa sababu sikinisaidia mimi kupata nilichokuwa nataka kupata. Hapana, hayo sio makasiriko, kwa sababu Wanabomeni wana matatizo mengi sana ambayo yeye kwa miaka 15 ameshindwa kumaliza matatizo ya watu wa Bomeni.
Kichi anasema vipi?
Ndio.
Mheshimiwa mtarajiwa anasema kwamba anasimama kuwania kiti cha MCA kwa sababu watu wa Bomeni wako na matatizo na Mheshimiwa Tondoo kwa miaka 15 ameshindwa kutatua
Ndio. Ndio. mengi, Ndio. hayo matatizo.
Kwa hivyo yeye kama Kichi, mheshimiwa mtarajiwa, amekuja kwa ajili ya kutatua matatizo.
Ndio, ndio. Matatizo ya Wanabomeni.
Na mimi naamini, naamini.
Ndio. Yes.
Na usiseme nimelipwa babu, kwa sababu wewe nakujua.
Ndio nilikuwa nangoja hapo sasa.
Wewe nakujua.
Ndio nilikuwa nangoja nisikie.
Usiseme nimelipwa, usiseme nimelipwa.
Hebu Ehe.
Mimi naamini Kichi anaweza.
Yes. Ndio. Kwa hivyo amesema yote 9, 10 si hasira.
Kichi anaweza. Yote 9.
Si ati ni ile hasira ya mambo na vyombo, ati sijui nini. Amesema hayo mambo ni ya watu tu huku. Waliongea kwa sababu walinisikia nikiongea.
Hivyo tu.
Lakini mimi nimesimama kwa sababu ya Wanabomeni, wala si hasira.
Mimi
Mambo na vyombo niliosha mkono, tumemaliza.
Tumemaliza.
Si hasira.
Si hasira. Na kuna mtu hapa anataka kumuuliza swali.
Ndio.
Kichi anataka kumuuliza Kichi swali zuri sana.
Na alikuwa anaulizwa maswali.
Sana. Yaani baki ile inanishangaza.
Ndio.
Yaani kama huyu jamani kama tayari ashapita.
Ni kama amepita huyu.
Ni kama amepita. Kwa sababu kila kitu ni yeye tu. Ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Yeye, DJ Kichi.
Ngoja kwanza. Tusikie tu hapa.
Na isikuelewa kwamba Isije ikawa kwamba huu mkutano ama mazungumzo ni ya Kichi kwa sababu anataka kuwa MCA. Mimi kurekebisha hii kwamba mimi sitaki kuwa MCA kwa sababu ya Tondo alichofanya. Mimi nataka kuwa MCA kwa sababu ya matatizo ya Wanabomeni ambayo nina uhakika nina suluhu ya matatizo yao.
Nina uhakika
ana suluhu
ya matatizo ya wana Bomeni. Tuendelee kutazama pale. Vizuri kabisa. Kiongozi ambaye anajiamini kabisa.
Acha ulize, uliza sawa.
Acha ulizwe.
Jamaa anaitwa Kichi, si ndio? Amepewa muziki wa milioni 7, wa 700,000. Nimerekebisha, 700,000. Kwa mfano Kichi, kwa mfano mimi unajua hata sijawahi sikia muziki mahali unapigwa. Kwa mfano unajua uliwezeshwa, in fact in a very special way. Hata mtu mwenye mahali yuko ameketi alikuwezesha na 700,000, 700,000, ana expect kwamba wewe umetoka hata wewe utoe wengine. Maybe for example, wewe umetoa watu wangapi tangu upewe muziki wa 700,000? Because 700,000 kama angekuwa ameweka kwa money market, hiyo pesa kwa nini?
Umesikia? Umemwona Kelly? Kwanza amepongeza.
Ndio.
Mheshimiwa mtarajiwa DJ Kichi ameuliza swali lizuri. Mimi nimekwambia kuna kitu kuna Kelly hapa.
Tutamuita katika Tubonge.
Kuna kitu huyu jamaa anajua.
Tutamuita katika Tubonge Upenge.
Mimi naona babu hawa kweli ni labda kuna baadhi ni labda ni waheshimiwa hapa.
Ndio.
Ama wote wanawania.
Ndio.
Lakini hapo hivi hakuna umoja.
Hakuna umoja. Mwanzo nimeona sasa DJ Kichi mtarajiwa, mheshimiwa, Amelengwa na maswali.
ajiondoe hapa. Ajitoe hapa.
Amelengwa na maswali.
Mimi naona ajitoe.
Because hapo umemsikia kuna wakati amesema mbona kuna wengine hapa mbona yananilenga mimi?
lakini maswali
Lakini wanasema kwamba mti wenye matunda
siku zote lazima upigwe nini? Mawe. Akaulizwa, huyu jamaa amemuuliza swali jamaa, amemuuliza wewe ulisapotiwa na mziki wa 700,000.
700,000.
Mimi sijasikia mziki maana umechezwa.
Ndio.
Huo mziki je, umeutumia kunufaisha nani?
Kina nani?
Acha tusikie Kichi atasemaje.
Tumsikie.
Ni mimi nimeletewa. Kwani ni money market ya 10% per year? Hiyo swali gani mheshimiwa? Yoyote, yoyote. Sasa kwa hiyo nataka nijue katika hii muziki umefaidi nini kama Kichi? Sababu mimi mwenyewe
Ameshika tama tena.
Ndio.
Ama ulienda kwa ushamuuliza swali ya hivi.
Kwanza nijibu kibinafsi kwanza. Binafsi kama Kichi kwanza, nijibu kwa niaba ya watu. Kibinafsi kwanza, nilikuwa kazini mimi. Nilikuwa nafanya kazi kwanza kwa ajili ya mahitaji yangu mimi kibinafsi, kwa ajili ya kujisaidia mimi kama Kichi kwanza.
Ndio.
Sasa kukurekebisha kwanza, muziki haukuwa wa 700,000. Kwa sababu nilipoenda shopping na mimi nilikuwa na reasoning yangu ya kibinafsi kwamba endapo huyu bwana atakufa, ataanguka. Hapana, sio hivyo. Ni maneno tu yanakuwa. Manake kifo, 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 kifo. Na kwa mwanadamu chochote anaamini kwamba kifo ndio kinaweza kata ndoto zake. So, ina maana kwamba akinipa mziki wa 700,000,
mwambie nani utalipa?
Akinipa mziki wa 700,000, ina maana kwamba akishindwa itabidi nitafute 300,000 ambayo
Unaona, lakini Kelly babu, Kichi anajaribu kueleza point, lakini Kelly yeye hata hayuko hapo.
Ndio. Hayuko.
Hayuko.
Ndio.
Na yeye ndo amesema huyu jamaa ameuliza swali lizuri.
Alijibu.
Babu, kuna kitu.
Ndio.
Kuna kitu. Babu, hata kama mimi ni mjukuu wako, lakini kama hujaona, Kama hujaona babu, Kuna jambo hapo.
Ipo. lipo jambo. Lipo jambo.
Ngoja tusikie Kichi anaelezaje hapa. Tunaelekea kumaliza.
Kwa uwezo wangu mimi, nilipata 300,000. Sawa, ndio. So, kiukweli na kiuhalisia, mziki leo kununua mimi. Nilinunua mziki wa 450,000 pesa ya Kenya kwa sababu mimi ndio nilinunua. Baada, ngoja, sijamaliza kujibu swali la Omondi.
Omondi amesema amewezeshwa
Sijamaliza. Unajua, the only problem na nyinyi viongozi wenzangu, mnapenda kutafuta kukosoa makosa badala ya kutafuta suluhisho.
Vizuri kabisa. Kichi ameona hiyo. Ameiona vizuri.
Shida ya nyinyi viongozi wenzangu, mnapenda kutafuta nini? Makosa.
Baada ya kuangalia suluhisho.
Suluhisho pale. Vizuri sana. Huyu babu nakwambia.
Kiongozi mtarajiwa.
Mimi nakwambia. Huyu huyu Watu wamwangalie Kichi.
Mheshimiwa amepita.
Huyu jamaa. Huyu Ngoja babu, ngoja tumalizie.
amepita.
Umeelewa? Nimejibu swali la kwanza kwamba Obedi amesema mziki ulikuwa 700,000, nikarekebisha kwa nini sio 700,000. Baada ya kupata ule mziki, leo mimi nafurahia kwa sababu kwanza vijana wengi wa Taveta ambao ni madj hapa wametoka kwa mikono yao.
Ndio. Yes. Good.
Wameweza kuifanya kazi, hawajaenda academy yoyote, ambao leo wanakula, wanafanya na entertainment inafanyika.
Yes.